Funguo zako.
Kuliwa
Tayari?
Kuchukua milioni zako Dar es Salaam.
Eh.
Toa.
Ndugu wanahabari, nimeona ni vizuri tukutane leo ili tupeane hali ya amani na usalama katika mkoa wetu wa Iringa. Kupitia kwenu niwaambie wananchi kwamba mkoa wa Iringa bado uko na hali ya usalama wa kutosha na hatuna matishio yote makubwa ya kiusalama. Hata hivyo, kuna tukio la majambazi watano kuuawa na polisi ambapo jana tarehe 1 mwezi wa 11 2017 majira ya saa 5 kasorobo usiku huko Kware, Ruaha Mbuyuni, kata ya Ruaha Mbuyuni, tarafa Mahenge, wilaya ya Kilolo na mkoa wa Iringa, zilipokelewa taarifa za kutoka kwa msiri kuwa kuna majambazi wameingia mkoani kwetu Iringa kuja Ruaha Mbuyuni kwa ajili ya kufanya uhalifu. Baada ya taarifa hizo kupokelewa na jeshi la polisi, ufuatiliaji ulianza ili kuwanasa majambazi hao, na ilipofika majira ya saa 5 kasorobo, majambazi hao walionekana wamejificha kwenye kichaka ambacho kipo kwenye korongo eneo la Kware huko Ruaha Mbuyuni. Ndipo askari walipofika eneo hilo kwa ajili ya kuwakamata, lakini majambazi hao walianza kuwarushia risasi askari wetu, na ndipo askari walianza kujibu mashambulizi, na katika majibizano hayo ya risasi majambazi wawili waliuawa pale pale, lakini watatu walijeruhiwa vibaya na walifariki dunia wakiwa njiani wanapelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa. Jumla ya majambazi waliouawa ni watano na wote bado hawajafahamika, ila jambazi mmoja alifanikiwa kutoroka na msako mkali wa kumtafuta unaendelea. Katika eneo la tukio zimekamatwa silaha mbili, SMG moja na risasi 26 katika magazini yake, lakini pia bastola moja aina ya Star iliyokuwa na risasi 6 kwenye magazini. Silaha zote hizo mbili namba zake zimefutwa, hazionekani. Na askari wetu kwa kweli walifanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na hakuna askari hata mmoja aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Silaha zilizokamatwa katika tukio hilo la kuuawa majambazi watano ni hizi hapa. Hii ndio SMG ambaye imekamatwa katika tukio hilo ikiwa na magazini hii iliyokuwa na risasi zake 26 hizi hapa. Lakini vile vile imekamatwa bastola hii aina ya Star iliyokuwa na magazini yake yenye risasi 6 katika magazini yake. Kwa hiyo hizi ndizo silaha mbili zilizokamatwa katika tukio hilo la kuuawa majambazi watano.
Na labda hao watu wa taarifa kwamba alisema hao watu walikuwa wanaenda kuvamia wapi, wanakwenda kufanya uhalifu wapi,
Walikuwa wanakwenda kufanya uhalifu katika eneo la Ruaha Mbuyuni.
na haijafahamika kwa nani.
Hapana, walikuwa wanakwenda kufanya uhalifu. Lile eneo ni la wafanyabiashara wengi. Kuna watu wanafanya biashara za kuuza, kulima pamoja na kuuza vitunguu. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za biashara pale.
Na labda wametambulika kuwa walikuwa wanatoka wapi, ni wenyeji wa mkoa huu wa Iringa au ni kutoka nje ya mkoa wa Iringa?
Mpaka sasa hivi majambazi hao hawajatambulika, hawajajulikana ni kutoka wapi.
Okay, la kamanda, sasa hivi pengine tunaelekea sasa kwenye kipindi ambacho tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu. Huenda pengine matukio kama haya na watu kama hawa wakaendelea kujitokeza katika mkoa huu wa Iringa. Nini angalizo na rai yako kwa Wanairinga, lakini pia kwa hao ambao pengine wanaweza kutarajia kuja waja kufanya uhalifu katika mkoa wa Iringa?
Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Iringa waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, Pale watakokuwa na taarifa za uhalifu na uhalifu watujulishe ili tuweze kuwakamata. Lakini kwa majambazi kuja Iringa sio sehemu salama, kama mnavyoona walikuja jana, lakini polisi kwa weledi mkubwa kwenye mapambano wameweza kuwaua wote watano kasoro huyo mmoja ambaye ametoroka.
Kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wananchi kushirikiana na wahalifu kwa maana ya kuweza kutoa taarifa ya nani anamiliki nini. Labda kwa hili jeshi la polisi mnapata ushirikiano kiasi gani kwa wananchi kupitia dhana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi?
Ushirikiano kutoka kwa wananchi ni mkubwa, kama nilivyosema, waendelee kutupa ushirikiano, na hata hili tukio la jana ni kutoka kwa raia wema ambao wametupa taarifa na kuwezesha kuwapata hawa, kuwaua hawa majambazi watano. Kwa ushirikiano ni mzuri kutoka kwa raia.